The DPP to kindly step forward.
Onyo kali limetolewa kwa wale wanaopanga kushiriki utapeli katika uchaguzi mkuu. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi, kuna uwezekano mkubwa wa walaghai wa fedha kuchaguliwa.
It's a fact that we will end up with up to 40% of holders of elective office being very well known and established wash wash dealers, and so on and so forth. Because those are the ones who are hiring crowds and hiring people from one end of the country to another end. And in some constituencies, the people we are profiling or we are investigating, or the people on Mr. Kinoti's radar, are the leading candidates in some constituencies and in some areas.
Hii inajiri baada ya bunge kurekebisha sheria ya uchaguzi hivi majuzi iliyowapa nafasi wagombea na vyama vya kisiasa mbalimbali kutumia kiasi chochote cha fedha katika kampeni zao.
If we had a better framework of regulating campaign financing in our country, we would probably find it easier to deal with these issues.
Hapo awali, kulingana na tume ya mipaka na uchaguzi IEBC, mgombea urais angetumia hadi shilingi bilioni 4.4 kwenye kampeni zake, huku vyama vya kisiasa vikiruhusiwa kutumia hadi shilingi bilioni 17. Nao wagombea ugavana, seneti pamoja na wawakilishi wanawake wangetumia fedha kutoka milioni 21 hadi milioni 123 kulingana na kaunti.
You have made it.
Aidha, kufutiliwa mbali kwa sheria hiyo kumezua wasiwasi wa kile kinachodaiwa ni kununua uongozi. Harriet Chimea, K24.